Mtoro TV.
Kila mmoja anajijua, akisema akae ndani. Unajua, wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaongea maneno kwa akili za kibinadamu, unaweza ukasema kwamba haya ni maneno ya kihuni. Maana kuna watu wengine wanapenda sana lugha hizi, kumbe Mungu anacheza na akili zetu. Angalia pale aliposema wa fi anfusikum afala tubsiruna. Maana yake Mungu anakutaka ukae ndani, ufunge milango, uanze kujikagua kiungo baada ya kiungo, utaona uwezo wa Mungu. Na ndio maana anasema na katika maungo yenu kuna dalili za kumjua Mungu. Hilo amulioni. Acha kuhangaika na milima kwanza, mbingu na ardhi. We mwenyewe ukikaa ndani, kiungo baada ya kiungo, utagundua Mungu anatisha. Inawezekana sasa hivi ninasema mnanitolea macho tu. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna. Mungu anasema utawaona wanakutazama lakini hawakuoni. Lakini ndugu zangu katika imani, kuna wenzetu walikuwa maarufu, wana vyeo, wana fedha, na kama elimu walikuwa na elimu za kutosha, lakini hawakubahatika kuipata Ramadhani hii. Na wengine waliipata Ramadhani hii hawakubahatika kuingia katika thedi ya mwisho. Mimi na wewe tumepata fursa hii, tunaimaliza Ramadhani, twaitumiaje? Sijui huku mheshimiwa shekhe wetu wa wilaya na kiongozi wetu wa kimkoa yupo Mheshimiwa Malima, upoje? Lakini kule Dar es Salaam ndio kipindi cha kuuza karata, watu kwenda kulamba visu na mavi, ndio muda huu. Utawaona wamejazana barazani, maboksi kwa maboksi ya karata yanakwisha. Muulize, umefunga asubuhi mpaka jioni? Bwana Mtume Muhammad anasema kuna maneno mawili kuyatamka mepesi sana katika ulimi, lakini maneno haya mja akiyatamka yanakwenda kuongeza uzito mkubwa katika mizani ya mema yake. Maneno hayo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya Mtume anasema yana uzito wa aina yake katika mizani yako siku ya Kiyama, kutoka asubuhi mpaka jioni, wakati unakwenda kucheza karata zuna, neno hili ushasema walau mara 10. Umekaa joblesi, tunabishana tu, Pacome ahua, Pacome ahua. Na wengine midume mizima inatembea natangaza wanaume wenzao, kavaa mgongoni huku Azizi Ki. Baba yako hujamtangaza, unamtangaza mwanaume mwenzio. Wewe unashinda hata kutumia akili. Unajua si Waislamu wakati mwingine tunatumiwa tumiwa, alafu wenyewe kufikiria hatuwezi. Aya basi, haya ndio unapenda timu yako, basi ndio unavaa jina la mwanamume, basi si bora ukachapishe jina la ukoo wenu Kategile. Unakwenda kubeba jina la mwanamume mwenzio ambaye la yusminu wala yughni min jui. Unaweza ukaona kama vile naongea maneno ya kawaida, lakini kusema kwa kweli Waislamu tunatumiwa vibaya. Wanasiasa wanapotaka mambo yao wanakuja wanatutumia sisi, wakati mwingine kwenda kuharibu mambo yanayotuhusu sisi wenyewe, alafu wanatutumia sisi wenyewe, alafu na sisi tunakubali, wanatupiga viswahili kama ilivyokuwa juzi juzi Dar es Salaam. Nyi wenzetu hapa mmetoboa, nimemwambia kakaangu hongereni, tumevunja wenyewe miundombinu ya barabara ambayo imejengwa kwa hela zetu wenyewe. Yaani mtu kasimama katika jukwaa anatuambia twendeni kwenye mitandao, twendeni, na sisi tukakubali, kodi zetu zile ujue. Na kuna wengine walikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, kakopa, kaangaika, kapata kamsingi, kafungua, tumekwenda tumemvunjia wenyewe, tunaona ndio tunatenda haki. Unatenda haki, unataka kumsababishia mtu kifo, alafu unataka serikali ikae tu, kikugongeni serikali inapiga. Ungekuwa wewe sasa, mtu anakuja kuchezea familia yako, ungekaa? Kwa nini nasema Waislamu tunachezewa? Jana darasani nilikuwa ninawaambia tulipokuwa tunasoma aya walaqad ataina Luqmana alhikma, kwamba mzee Luqmani tulimpa hikma, akili zenye maono ya mbali. Luqmani amepewa akili zenye maono ya mbali. Kwa nini? Kwa sababu akili ndiyo inayotengeneza maamuzi. Kama akili yako haina maono ya mbali, ni lazima utafanya maamuzi mabovu. Ndio inakuwa kama yule jamaa katoka kufika barabarani, kamuona mwanamke kajipodoa, kapagawa.
Katangaza posa barabarani, mwanamke hamjui tabia zake, kajipodoa tu barabarani. Kafika naye kwake mwezi hakumaliza naye. Mwanamke ana vituko kuliko feni. Kaacha. Baadaye kaona mwingine kajipodoa kuliko maelezo, kamuona shughulini, kasema huyu sasa ndo barabara. Kuchukua huyo ndio wiki ya kumaliza. Ana balaa kuliko kunguni. Akakutana na mwingine watatu wote kaokota, hakutumia matumizi vizuri. Alivyoacha mke watatu akaenda sokoni, akaenda akatangaza, akawaambia watu, inna nisaa shayatinu khuliqna lana naudhu billahi min sharri shayatin. Kumbe hao wanawake ni mashetani, tumeumbiwa sisi wanamume wote. Kuanzia sasa twajilinda kwa Mungu na mabalaa ya mashetani, sitaki tena kuoa. Mwanachuoni mmoja akaja akamshika bega akamwambia, hala qulta inna nisaa rayahinu khuliqna wa kulluna yashtahi shamma rayahin. Acha maneno hayo bwana. Wewe unachotakiwa kusema kwamba wanawake ni sawa na maua ya kunukia yasmini. Tumeumbiwa sisi wanamume tupate kunusanusa, na kila mwanamume anayapenda kuyanusanusa. Ndiyo wanawake. Wewe shida yako wewe ukuoa, wewe umezoa. Ukisikia kuoa kunaanza na uteuzi na ufuatiliaji. Wewe umekuja umemwona mwanamke tu anacheza dufu salala, wasema ah, huyu ndo hatari, ana dini huyu, mwenzio anafananisha na ngoma. Mzaramu katoka Mkamba ndani kwa Mheshimiwa Malima, kakumbuka nyumbani Mkidigi, hana dini.
Hii ni Mtoro TV.